Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah jalla wa ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi, swala hii ya alasiri tena kwa jamaa. Kwa hakika hatukuweza kulifanya hili isipokuwa ni kwa taufiki na matashi ya Allah jalla wa ala. Kipindi hichi cha alasiri ni kipindi cha mapumziko. Watu wengi wamepumzika katika majumba yao na wachache wako katika majukumu yao. Sasa unapoacha mapumziko yako na ukaacha majukumu yako ukaja kwa ajili ya kumwabudu Allah jalla wa ala, hii ni neema kwa hakika, na kwa neema hiyo Muislamu anatakiwa kumshukuru Allah jalla wa ala. Lakini vile vile hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kufundishana na kukumbushana yanayohusiana na dini yetu. Hili nalo pia ni gogoro kwa Waislamu wengi, yaani Muislamu kukaa na kusikiliza maneno ya muumba wake, kukaa na kusikiliza maneno ya dini yake, kukaa na kusikiliza mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Muislamu anaona kama vile anapoteza muda. Sasa unapopewa taufiki na Allah jalla wa ala, ukawa ni mwenye kubakia katika kikao cha kheri kama hivi, wallahi hii ni neema, na kwa neema hii Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah jalla wa ala. Katika muhadhara uliopita tulielezana na kutahadharishana na masala mazima ya kumshirikisha Allah jalla wa ala. Kwa muhadhara uliopita Waislamu wameelewa ubaya wa jambo hili, ubaya wa kumshirikisha Allah jalla wa ala, na tuliona na hasara zake vile vile. Lakini pia wakati tunaeleza hasara za kumshirikisha Allah jalla wa ala, tukaleta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inayosema ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Mtume sallallahu alayhi wasallama namna alivyo na huruma na umma wake, namna alivyo na huruma na Waislamu, akawaeleza Waislamu wajitahadharishe na kujiweka mbali na mambo saba yenye kuangamiza. Muislamu akifanya moja kati ya mambo hayo na akawa si mwenye kutubia na kurejea kwa Allah jalla wa ala, ajue kwamba amefanya jambo litakalomwangamiza, amefanya jambo litakalomuingiza katika moto wa Allah jalla wa ala. Tukaona jambo la kwanza kabisa ni kumshirikisha Allah jalla wa ala. Tukaelezea ubaya wa kumshirikisha Allah na umuhimu wa Muislamu kuwa na tauhidi. Jambo la pili ambalo ni katika mambo yenye kuangamiza, almubiqatu thaniya, jambo la pili lenye kuangamiza alilolitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo iliyotaja mambo saba yenye kuangamiza ni as-sihru, uchawi. Uchawi ni miongoni mwa mambo yenye kuangamiza, ni miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anatakiwa ajiweke nayo mbali. Na mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kujifunza. Mtu akaingia kwa mchawi na akajifunza uchawi. Lakini pia mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kurithi, ima mzazi wake alikuwa ni mchawi, anapoona hapa nimeshazeka na ninaelekea kwenye kufa, anamtafuta mtu kwa ajili ya kumrithisha. Anaweza akamtafuta mtoto wake akamrithisha uchawi akawa ni mchawi, au mjukuu wake akamrithisha akawa ni mchawi. Lakini pia mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kununua, anakwenda ananunua uchawi kwa ajili ya kumdhuru mtu mwingine. Mambo haya yapo katika jamii. Kwa hiyo mchawi anaweza akawa ni mchawi kwa kujifunza, ngoja nikajifunze uchawi fulani aje anikome, ngoja nikajifunze uchawi nije niwakomeshe. Lakini pia mtu anaweza akarithishwa kwa nguvu kwamba ni lazima awe ni mwenye kurithi uchawi. Lakini pia mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kununua uchawi. Na uchawi ni nini? Wa huwa uqadun wa ruqa wa kalamun yatakallamu bihi insanun. Uchawi ni mafundo ambayo mafundo hayo anayafunga mchawi na kuyanenea na kuyasemea maneno. Anafunga mafundo kadhaa. Ndiyo maana Allah Jalla wa Ala wakati anamweleza Muislamu anatakiwa ajikinge na mambo mabaya mabaya, ajikinge na shari zote ambazo ameziumba Allah Jalla wa Ala. Allah anasema miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kujilinda navyo, wa min sharri Wa min sharri naffathati fil uqadi, na najikinga na wenye kupulizia katika mafundo. Na wanaopulizia katika mafundo ni wachawi. Kwa Muislamu anatakiwa kujikinga na vitu hivi. Muombe Allah Jalla wa Ala akukinge na mafundo, akukinge na yale yanayopuliziwa na wachawi, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unarudi nyuma katika mambo kadha wa kadha. Waruqa, na uchawi vile vile ni ruqya ya kishirikina. Ruqya ziko aina mbili. Kuna ruqya ya kisheria, nayo ni ile ambayo yanasomwa maneno ya Allah Jalla wa Ala au yanasomwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, adhiya, zile dua alizotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtu akawa anasoma dua hizo kwa ajili ya kuondosha uchawi, akawa anasoma aya za Qur'an kwa ajili ya kuondosha uchawi. Na vile vile wachawi wana namna ya kuondoa uchawi, wana ruqya zao za kishirikina. Kwa hiyo ruqya, kuna ruqya ya kisheria na kuna ruqya ambayo si ya kisheria. Na Muislamu kama ni kufanya ruqya, unatakiwa ufanye ruqya ambayo ni ya kisheria, usije ukafanya ruqya ambayo si ya kisheria, usije ukamshirikisha Allah Jalla wa Ala. Wa kalamun, na uchawi pia yawezekana yakawa ni maneno, takallamu bihi insanun, maneno ambayo anayasema mwanadamu kwa ajili ya kumloga mtu fulani. Au amalun yuathiru fi badani almashhuri, au uchawi ni kitendo kinachomwathiri yule ambaye amekusudiwa kulogwa. Au qalbihi, au uchawi ni kile kitu ambacho kinaathiri moyo wa mtu, moyo wake unalogwa. Au aqlihi, au uchawi ni maneno yanayosemwa kwa ajili ya kuiloga akili ya mtu. Ni mara ngapi mtoto alikuwa na akili shuleni anafanya vizuri, anawaongoza na wenzake, inafikia mahala analogwa mtoto huyu, anakuwa haelewi, hata anapofundishwa na mwalimu hajui. Kama alikuwa na uwezo mzuri wa kuhifadhi, anakuwa sio mwenye kuhifadhi tena. Yaani watu wanashangaa, mpaka waalimu wanashangaa kwamba mtoto huyu mbona alikuwa na akili, mbona alikuwa anajitahidi, mbona alikuwa anaelewa. Akili imelogwa mpaka inafikia mahala haelewi anachofundishwa na mwalimu, hajui. Mwalimu anashangaa, mzazi anashangaa, hata na yeye mwanafunzi vile vile anashangaa. Leo inakuwaje mimi nilikuwa nakuaga ni mtu wa kwanza, lakini leo nakuwa mtu wa mwisho, inakuwaje? Akili imelogwa. Min ghairi mubasharatin lahu, pasina uchawi huo kuonekana. Mtu anaweza akalogwa moyo wake, moyo ukawa unakwenda mbio, moyo hautulii, anakuwa na wasiwasi, anapelekwa hospitalini, anapimwa kila kitu, anaambiwa mbona wewe ni mzima, hatuoni maradhi. Lakini huyu mtu ana wasiwasi, moyo unakwenda mbio mbio, anateseka mpaka anashindwa hata kulala. Au watu wanampeleka mtoto hospitalini, kwa nini siku hizi haelewi? Tumpeleke kwa madaktari wa akili. Tena wakati mwingine mtoto anaweza akawa anaanguka kifafa na alikuwa hana kifafa, amelogwa kichwa chake, amelogwa akili yake, anakuwa ni mwenye kuanguka kifafa. Anapelekwa mahospitalini, anapimwa, hakuna kinachoweza kuonekana, hakuna ugonjwa ambao unaonekana. Anapimwa, anaambiwa mtoto ni mzima, mgonjwa ni mzima, hana maradhi. Kwa Kwa sababu uchawi hauonekani katika vipimo. Wasihru, na uchawi, anwa'un, uchawi uko wa aina nyingi. Minhu, miongoni mwa uchawi, ma yaktul, kuna uchawi ambao unaua mtu, analogwa, anateseka na ule uchawi ambao unamsababishia matatizo mbalimbali mpaka inafikia mahala mtu anakuwa ni mwenye kufariki. Wa minhu ma yumridh, na miongoni mwa uchawi kuna uchawi ambao unasababisha maradhi. Unashangaa mtu amekuwa na maradhi ambayo alikuwa hana. Amekuwa na maradhi ya presha, anakuwa na maradhi ya sukari, anakuwa na maradhi. Kuna mtu mmoja alipimwa akaambiwa una ukimwi, lakini ukweli ni kwamba hana ukimwi, kinachoonekana pale ni uongo. Kwa hiyo uchawi unaweza ukamsababishia mtu maradhi, akawa mtu ni mgonjwa. Wa minhu ma yufarriqu baina almar'i wa zawjihi, wa minhu, na miongoni mwa uchawi ni uchawi ambao unatenganisha kati ya mume na mke. Mume na mke wanaachana, baadaye wanashangaa, hivi ni kitu gani kilichotupelekea mpaka tukaachana? Ni sababu gani iliyotupelekea mpaka tukaachana? Baada ya kuachana sasa ndio kila mmoja anashangaa kwamba imekuwaje tumeachana. Wamefarakanishwa na uchawi, wamepigwa sihiri ya faraka. Na hii vile vile sio kwa mume na mke tu, lakini mtu anaweza akafarakanishwa na mzazi wake, mtu anaweza akafarakanishwa kiuchawi na ndugu yake wa karibu, watu wakawa ni wenye kuchukiana, wakikaa katika vikao ni kutukanana tu, wakikaa kwenye vikao hamna maelewano, kila mmoja anasema lake, hakuna maelewano. Hawa watu wameshapigwa sihiri, hawa watu tayari wameshatenganishwa. Lakini mume na mke inawezekana hawajaachana, lakini wana ugomvi wa kila siku. Ndoa haina amani, ndoa haina furaha, ndoa haina kheri. Yaani inapofikia jioni, mtu anaanza kufikiria namna anavyoweza kwenda kuingia kwenye nyumba yake. Anatamani aende akute mke tayari ameshalala, au kama ni mke aende wakati mume tayari ameshalala. Lakini vile vile mume na mke wanaweza wakatenganishwa, wako pamoja, wanaishi nyumba moja, lakini hakuna jambo linaloendelea. Mke anaweza akasababishiwa maradhi, anaweza akasababishiwa istihadha, akawa anatokwa na damu tu. Hapa tayari wameshatenganishwa kati ya mume na mke, kwa sababu hakuna kitakachoweza kuendelea katika zile ibada ambazo zinafanyika zile nyakati. Au bughdhu ahadihima ala al-akhari, au uchawi wa mtu kumchukia mtu mwingine. Yani anapomuona anachukia kabisa, anakasirika. Lakini ukiangalia ni sababu gani ya msingi inayompelekea mpaka amchukie mtu huyo? Hana sababu ya msingi, ni kwa sababu tu mtu huyu tayari ameshapigwa sihiri. Ndugu zangu katika iman, wal aslu fi a'mali sihiri, na asili katika vitendo vya kichawi, innaha ittifaqu baina ittifaqu ma'a shayatin, asili ya uchawi ni maafikiano ya majini, mashaitani wa kijini kuafikiana na wanadamu. Mwanadamu anatengeneza mkataba kati yake na shaitani wa kijini. Mchawi anatengeneza mkataba kati yake na kati ya mashaitani wa kijini. Wala yakunu hadha liittifaqu, na maafikiano haya hayatakuwa na mikataba hii haitokuwa Illa bifi'li baadhi almuharramati ashirkiyati, isipokuwa ni baada ya mchawi, baada ya mwanadamu kufanya mambo yaliyoharamishwa na Allah jalla wa ala, mambo ya kishirikina, kumfanyia yule sheitani, ili sheitani aweze kumfanyia mambo yake, ili sheitani aweze kumtumikia. Wa min hadhihi almuharramati, na miongoni mwa mambo hayo ambayo yameharamishwa, mambo ya haramu, an yasjuda lisanamin. Sheitani wa kijini anaweza akamwambia mwanadamu, ili tuweze kufanya kazi pamoja, nenda ukalisujudie sanamu fulani. Au anaweza akamwamrisha amsujudie yeye mwenyewe. Kama unataka tufanye kazi bwana, nisujudie mimi mwenyewe. Ukinisujudia mimi nitakutumikia. Kuna kisa kimoja alitusimulia mwalimu wetu wakati anatufundisha. Anasema kulikuwa na mzee mmoja, yeye alikuwa kila mwaka anakwenda hija, kila mwaka anakwenda hija. Tena watu wanapoondoka wanaelekea airport, wanakwenda kupanda ndege kwa ajili ya kwenda Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya hija. Wanapanda ndege, wakipanda ndege na yeye anaondoka, wakitua tu airport wanakwenda katika mji wa Maka, wanamkuta mzee tayari ameshafika. Yeye ndio anawakaribisha mzee, lakini mbona tulikuacha kule mjini, tulikuacha nchini? Anasema bwana, sisi tuna makarama. Wanasemaga hivyo kwamba sisi, mimi nina makarama, nimeletwa na karama zangu hapa. Kwa kila mwaka anakwenda kufanya ibada ya hija. Huyo mzee akaja akafariki. Baada ya kufariki, yule jini akamwendea mtoto mkubwa wa huyo mzee akamwambia, mimi nilikuwa nampeleka baba yako kufanya ibada ya hija kila mwaka, si unafahamu? Mtoto anamwambia ndiyo, aliyekuwa nampeleka ni mimi. Yaani watu wakiondoka hapa, mimi namfikisha mzee mapema kabisa kabla watu hawajafika. Kwa na wewe kama uko tayari, nitakupeleka hija katika mwaka huu na miaka mingine vile vile. Ila mtoto akasema, mbona ni jambo jema, hili jambo ni jambo zuri, niko tayari. Akamwambia sawa, nitakupeleka. Ulipofika muda, mahujaji wameondoka, huyu sheitani wa kijini akaja akamchukua huyu kijana akaondoka naye. Wakaenda mpaka walipofika nusu ya safari, akaenda akatua mahala, akamwambia, baba yako nilikuwa nikimbeba, tukifika katika eneo hili tunatua hapa, ananisujudia kwanza. Baada ya kunisujudia basi tunaondoka tunaendelea na safari yetu. Kwa hiyo na wewe nimetua hapa ili uweze kunisujudu. Kwa hiyo nisujudie ili tuweze kuondoka tuelekee katika ibada ya hija. Yule kijana akamwambia, nitakusujudiaje na wewe sio Mungu? Sijida ni kwa Allah peke yake, haifai kumsujudia kiumbe wa aina yeyote. Kwa hiyo mimi siko tayari kukusujudia. Na yule shaitani akamwambia, na mimi siko tayari kukupeleka Maka. Kwa hiyo bwana, kama ni hivyo basi mimi na wewe tunaachana hapa. Akamwambia, potelea mbali, ni bora tuachane hapa kuliko kukusujudia wewe. Kukusujudia wewe ni haramu. Yule shaitani akaondoka zake na kijana akaendelea kupambana namna ya kurudi katika mji wake. Kwa hiyo mashaitani wa kijini huwa hawawezi wakakufanyia jambo jema mpaka kwanza wakukufurishe, wakufanyie jambo ambalo linakutoa katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Kwa hiyo ili muweze kuafikiana naye na ili muweze kufanya mikataba na wao, lazima ukamsujudie yeye au ukasujudie sanamu.
Au yadhbaha as-sahiru lishaitani, au ama yule mchawi amchinjie yule sheitani wa kijini, amchinjie ima ni kuku, amchinjie ima ni ndege, amchinjie ima ni mbuzi au kondoo, kwamba bwana, ukitaka tuafikiane na tutengeneze mikataba ya kusaidiana, lazima unichinjie kitu fulani. Kwa hiyo atapewa sharti ya kile kinachohitajika kuchinjwa. Kwa hiyo ni lazima umchinjie yule sheitani anywe ile damu. Na jambo hili ni ukafiri, na jambo hili ni ushirikina. Kwa hiyo sheitani hawezi akakusaidia katika mambo yako mpaka kwanza akutoe katika dini ya Allah jalla wa ala. Au an yaktuba alqur'ana bin najasa, au atamwamrisha ili waweze kutengeneza mikataba na waafikiane katika mambo fulani fulani, aandike Qur'ani kwa najisi, kalbauli wa dami alhaidh, kama vile unaweza akaamrishwa aandike Qur'ani kwa kutumia mkojo, kwamba chukua mkojo iandike Qur'ani, yaandike maneno ya Allah jalla wa ala, na huu ni ukafiri. Au anaweza akakuamrisha uandike Qur'ani kwa kutumia damu ya hedhi ya mwanamke. Hao washirikina wakati mwingine wananunua damu ya mwanamke. Mwanamke anapokuwa katika siku zake anakwenda ananunua ile damu kwa pesa nyingi. Mwanamke anaona kuliko kuacha hii pesa, anampa hii damu. Ile damu inakwenda kutumika kuandika maneno ya Allah jalla wa ala. Ile damu inakwenda kutumika kuandikia Qur'an. Hayo ni maelekezo ambayo anapewa na shaitani wa kijini ili waweze kuafikiana katika mambo yao, ili aweze kusaidiwa katika mambo yake. Anapewa maelekezo hayo na amri hiyo kwamba andika Qur'ani ya Allah jalla wa ala kwa kutumia damu ya mwanamke. Na huu ni ukafiri, na huko ni kuidhalilisha Qur'ani ya Allah jalla wa ala. Au ayatanaala almushafa, au ataamrishwa afunge misahafu katika miguu yake miwili. Baada ya kuifunga misahafu katika miguu yake miwili, anakuwa kama vile amevaa viatu, yani kiatu sasa ni msahafu. Aivae fi qadamaihi, katika miguu yake miwili, ala hayati hidhai, kama vile amevaa viatu. Thumma yadkhulu bihi alkhalaa, kisha aingie nayo chooni. Kama kuna vinyesi akanyage vinyesi na ile Qur'an, azunguke na kurandaranda kule chooni. Afanye hivyo ili aweze kusaidiwa na yule shaitani wa kijini katika mambo yake. Na huu vile vile ni ukafiri. Kuingia na Qur'ani haifai. Unapokuwa labda umeihifadhi Qur'ani katika mfuko au katika begi au katika mahala popote, huruhusiwi kuingia nayo. Au umeweka msahafu katika mfuko wako, hauruhusiwi kuingia nayo chooni. Sasa sikwambii huyu anaambiwa aingie nayo chooni kisha akanyage kanyage vinyesi vya kule chooni, achafue ile misahafu ichafuke. Huu ni ukafiri. Wa ghaira dhalika min al-a'mali al-muharrama fi al-islami, na matendo mengine miongoni mwa matendo ambayo yameharamishwa katika Uislamu, anaambiwa yafanye ili tu aweze kufanyiwa yale anayoyahitaji na sheitani, ili aweze kumtumia yule sheitani, ili aweze kumtumia yule jini katika mambo yake. Watu wanatumia majini katika mambo mengi. Wanatumia majini katika kuwadhuru watu, wanatumia majini katika kuwaibia watu pesa. Yaani jini anatumwa kwa ajili ya kuja kuchukua pesa kwako. Yaani umeshangaa Pesa umeiweka mfukoni mwako, baadaye unakuta haipo. Na wakati mwingine huwa unachukua kidogo kidogo. Uliweka shilingi 100,000, unashangaa 20,000 hamna. Wakati mwingine umeweka kwenye drawer na ukafunga na ufunguo ukaondoka nao, lakini unakuja unakuta 30,000 hamna, 50,000 hamna, anachukua kidogo kidogo. Sasa ili waweze kufanya hizo kazi ni lazima wamkufurishe yule ambaye anawatumikia hao mashaitani. Ndugu zangu katika iman, fahal yatawaqqa'u almuslimu alaqilu almuwahhidu, hivi anafikiria Muislamu mwenye akili timamu, mwenye kumpwekesha Allah jalla wa ala, mwenye tauhidi, hivi anafikiria min warai hadha alfasiqi, kwa mtu huyu ambaye ni muovu, kwa mtu huyu ambaye ni mbaya, naf'an, anatarajia na anafikiria kwamba kuna manufaa atakayoyapata kwa mtu huyu. Huyu mtu ambaye amekufuru, amefanya mambo ya haramu, hivyo nafikiria ya kwamba kuna kheri yeyote utaipata kwa mtu huyu, kuna manufaa yeyote utayapata kwa mtu huyu. Ndugu zangu katika imani, jawabu ni kwamba hakuna manufaa utakayoyapata kwa mtu wa namna hii, huyu mtu muovu anayedhalilisha kitabu cha Allah jalla wa ala, anayeidhalilisha dini ya Allah jalla wa ala, ambaye anafanya mambo ya kikafiri, huyu atakupa manufaa gani? Jawabu ni kwamba huyu hana manufaa, isipokuwa huyu mtu ana madhara na dini yako, ana madhara na wewe. Kaa mbali na mtu huyu. Ni nini hukumu ya kujifunza uchawi? Au ni nini hukumu ya kununua uchawi? Au ni nini hukumu ya kuurithi uchawi? Kama tulivyotangulia kusema kwamba mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kujifunza, anaenda kwa mchawi, anakwenda anajifunza. Au anaweza akawa ni mchawi kwa kurithi kwa baba ambaye alikuwa ni mchawi, kwa mama ambaye alikuwa ni mchawi, kwa babu, kwa bibi ambaye alikuwa ni mchawi, anakwenda anarithi huko. Au anaweza akanunua uchawi na akawa ni mchawi. Ni nini hukumu ya kujifunza uchawi? Fataallumu sihr wa taalimuhu, kujifunza uchawi na kuwafundisha watu wengine uchawi, kufrun billahi, ni kumkufuru Allah jalla wa ala. Kujifunza uchawi kufrun billahi azza wa jalla, ni kumkufuru Allah jalla wa ala. Kujifunza uchawi ni ukafiri. Kurithi uchawi, kupokea uchawi kwa babu, kwa baba, kwa mama, kwa bibi ni haramu. Kwenda kununua uchawi ni haramu, ni ukafiri. Kwa hiyo atakayejifunza uchawi ni kafiri. Atakayenunua uchawi kwa ajili ya kumloga mtu mwingine ni ukafiri. Atakayejifunza uchawi ni ukafiri. Kwa inawezekana mtu alikuwa ni Muislamu akaja akarithi uchawi, huyu tayari amesha ritadi, ameshatoka katika dini ya Allah jalla wa ala, huyu sio Muislamu. Atakayejifunza uchawi sio Muislamu. Atakayenunua uchawi sio Muislamu, anakuwa ameshatoka katika dini ya Allah jalla wa ala. Allah anasema katika Quran, wama kafara Sulaimanu, Nabiullahi Sulaimani hakukufuru. Makafiri walisema kwamba hata Sulaimani pia ni kafiri, kwa sababu makafiri wengi walikuwa wanawaona manabii ni wachawi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama wamemuita kwamba ni mchawi. Kwa hiyo Allah anasema Sulaimani hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani wamekufuru.
Kilichowafanya wakakufuru ni nini? Yuallimuna nnasa as-sihra, wanawafundisha watu uchawi. Kwa hiyo kujifunza uchawi ni ukafiri, haifai kwa Muislamu kujifunza uchawi. Na uchawi uko wa aina nyingi. Kuna uchawi wa Kiswahili, kuna uchawi wa kienyeji, kuna uchawi wa Kiarabu. Mtu anaona, anapoona yale maandishi ya Kiarabu Arabu yale, anaona kwamba hii ni Qur'an. Na ndiyo maana watu wengi wanakwenda kwa hawa wachawi, wanaandikiwa matalasimu. Mtu anasema niko na Qur'ani hapa bwana. Yaani kuna watu ambao wanaelewa kwamba kila maandishi ya Kiarabu ni Qur'an. Haya maneno sio ya kweli. Sio kila maandishi ya Kiarabu ni Qur'ani. Kuna baadhi ya maandishi ya Kiarabu ambayo ni uchawi. Mtu anakwenda anajifunza, anaona kwamba hii ni Qur'an. Kwa ndugu zangu katika iman, kujifunza uchawi ni ukafiri, kurithi uchawi ni ukafiri, kununua uchawi ni ukafiri. Kwa hiyo ikiwa mtu alikuwa ni Muislamu akafanya mambo hayo, basi huyu anakuwa ametoka katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ruqa wattamaima wattiwala shirkun, hakika ruqya za kishirikina na mahirizi ambayo watu wanafungiwa na uchawi wa kumfanya mwanamke apendwe na mume wake, tiwala, timwili, mambo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shirkun, ni kumshirikisha Allah jalla wa ala. Hakika tiba za kishirikina, ruqya za kishirikina, mtu anazungumza maneno hata hamuelewi ni lugha gani. Waganga wa kienyeji wale, utamkuta anasema maneno hata kumwelewa anasema nini huelewi. Mtu anaona kwamba natibiwa. Hiyo lugha mbona hata uielewi, unajuaje kwamba hii ni tiba? Lakini vile vile na mahirizi, mtu anapewa hirizi, anatundika katika nyumba yake. Nyumba nyingi za Waislamu ukienda unakutana na kitu kimetundikwa pale mlangoni, ima kwa nje au kwa ndani, kimefungwa fungwa vizuri, kimetundikwa pale. Au wakati mwingine anapewa akikimbia katika mlango wake, au wakati mwingine anapewa hirizi anafunga katika mkono wake, au anaifunga katika kiuno chake, au mwingine anaiweka katika drawer yake, au anatembea nayo katika mfuko wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huo ni ushirikina. Na vile vile kwenda kutafuta madawa ya kupendwa, na haya wanayo sana wanawake, kwamba ngoja niende kwa mtu fulani nikatafute madawa ili niweze kupendwa na mume wangu, kila ninachomwambia anikubalie. Anakwenda anapewa madawa, anakuja anamnywesha mume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huo ni ushirikina. Muislamu anatakiwa ukae mbali na mambo hayo. Ndugu zangu katika imani, Muislamu anatakiwa ajikinge na mambo haya mabaya, ajikinge na uchawi na wachawi vile vile. Kila Muislamu anatakiwa ajikinge na vitu hivi, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya hatari. Kama tulivyosema, uchawi unaweza ukakusababishia maradhi kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala. Allah ameamua iwe ni mtihani kwako wewe. Uchawi wenyewe kama wenyewe hauwezi ukakuathiri. Ukikuathiri ni kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala. Allah ametaka udhurike ili akuangalie utafanyaje baada ya kupata mtihani huo. Kwa hiyo uchawi unaweza ukakudhuru, unaweza ukakusababishia maradhi, unaweza ukakuharibia biashara yako, unaweza ukakuharibia afya yako.
Uchawi unaweza ukakuharibia ukaribu wako na mtu wako wa karibu, mkachukiana bila ya sababu ya msingi. Kutokana na ubaya wa uchawi, Muislamu anatakiwa ajikinge. Maulama wanasema alwiqayatu, kujikinga na vitu vibaya, khairun min alilaji, ni bora kuliko kutibu. Kujikinga na vitu vibaya, kujikinga na uchawi ni bora kuliko kuja kuanza kuutibu uchawi. Utakuja kuteseka sana. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo Muislamu anatakiwa avifanye ili aweze kujikinga na uchawi, kwanza ni adhkaru sabahi wal masai, ni dua za asubuhi na jioni. Mtume sallallahu alayhi wasallama amefundisha dua ambazo Muislamu anatakiwa kuziomba jioni ili apate ulinzi wa Allah jalla wa ala usiku mzima. Muislamu amefundishwa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallama, atakapoamka asubuhi aombe dua ya kukingwa na Allah jalla wa ala mchana kutwa, awe katika ulinzi wa Allah jalla wa ala. Ni muhimu Muislamu kuzijua dua hizo na kuzifanyia kazi ili aweze kujikinga na vitu vyote vibaya. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, katika vitu ambavyo Muislamu anatakiwa kujikinga navyo vya hatari ni vitu vinne katika maisha ya mwanadamu. Anatakiwa Muislamu ajikinge na vitu vinne. Anaposoma dua za asubuhi na jioni, anakuwa tayari anamuomba Allah jalla wa ala amkinge na vitu hivyo vinne vibaya. Cha kwanza ni asihru, uchawi. Unamuomba Allah jalla wa ala akukinge na uchawi. Usiku wachawi huwa ndio wanafanya mambo yao wakati watu wamelala. Unasikia mauzauza, mara unasikia kama kuna watu wanakuvuta miguu, mara unaona kama vile kuna watu wamekubeba, wamekutoa nyumbani wanakupeleka mahala, mara unaona kama vile unafanyishwa kazi. Kumbe ni kweli wachawi wamekuja, wanakuchezea, watakuchukua na watakupeleka kwenye mashamba ya kahawa kule wakakufanyisha kazi, wanakurudisha kubaila subhi, karibia na alfajiri, unarudishwa umechoka. Yani watu wanakuamsha, amka ukaswali, hauko tayari hata kuamka, umechoka, uko hai oi, unajinyosha tu, unatamani kuendelea kulala. Kumbe usiku bwana umefanyishwa kazi kweli. Kilichopelekea mpaka ukafanyishwa kazi ni nini? Ni kwa sababu ulilala bila ya dua. Muislamu anatakiwa kujikinga na uchawi pamoja na wachawi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Muislamu anapoomba dua wakati wa asubuhi au wakati wa jioni, anamuomba Allah jalla wa ala amkinge na hasadi. Kuna watu ambao wana husuda, wanapokuona na jambo fulani wanaumia, wanatamani neema uliyokuwa nayo iondoke. Sasa kama haujajikinga, hiyo neema inaweza ikaharibiwa na husuda. Husuda maana yake ni kutamani neema aliyokuwa nayo mtu mwingine iondoke. Watu wanapokuona na neema fulani, watu wanaumia na wanaanza kukuzungumza huko mtaani. Jikinge na Allah, jikinge kwa Allah jalla wa ala kutokana na mahasidi. Mahasidi ni watu wabaya, wanaweza wakakuharibia maisha yako, wanaweza wakakuharibia biashara zako, wanaweza wakakuharibia masomo yako, wanaweza wakakuharibia maisha yako ya ndoa. Husuda. Lakini unapomuomba Allah jalla wa ala kinga, iwe ni asubuhi au iwe ni jioni, Allah kukinga kutokana na vijicho al-ain. Kuna watu ambao wana macho mabaya, akikuangalia namna hii unaweza ukadhurika.
Akakuangalia namna hii akasema, sasa jamaa amenenepa. Weza ukaanza kukonda na ukaenda ukapima kila kitu, naambiwa hatuoni maradhi, lakini kilichokupata wewe ni kijicho cha yule mtu. Baada ya kukuangalia na akasema kwamba jamaa amenenepa huyu. Yaani hata kama ni mtoto mdogo anakula, akimwangalia na akasema, sasa mtoto anakula, huyu mtoto hatokula tena chakula, ndio mwisho wake wa kula, atakataa chakula. Akamwangalia ng'ombe wako na kamua, ese ng'ombe ana maziwa, huyo ng'ombe maziwa yatakauka. Kuna jamaa aliangalia mwembe namna hii, mwembe umezaa, akasema ese mwembe huu umezaa, yale maembe yalikauka mpaka na mwembe wenyewe. Kijicho. Muislamu anatakiwa ajikinge na kijicho. Na tofauti ya kijicho na hasadi, hasadi ni mtu kutamani neema uliyokuwa nayo iondoke, lakini mwenye kijicho ameumbwa tu automatic na Allah Jalla wa Ala kwamba macho yake yakikuangalia na akasema maneno, basi ujue kwamba maneno yale yatakuathiri wewe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha, unapoona neema kwa mwenzako na neema ile ikakufurahisha, unatakiwa useme mashaallah. Yaani akisema tu mashaallah, kile kijicho hakitompata mtu huyo. Na ni vyema Muislamu, kuna ambao wanajijua kabisa kwamba mimi nina matatizo ya kijicho, anakuwa na tahadhari ya kuharibu vitu vya watu, na kuna ambaye hajui. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza ya kwamba unapoona kitu kinachokufurahisha kwa ndugu yako, sema mashaallah, kile kitu hakitoharibika, tayari umekikinga. Lakini kitu cha nne miongoni mwa vitu ambavyo Muislamu anatakiwa kujikinga navyo ni mashaitani wa kijini. Ima shaitani huyo wa kijini ametumwa na mchawi ili aje akudhuru, au yeye mwenyewe kwa husuda zake tu, kwa sababu hata mashaitani nao pia wana husuda zao, majini wana husuda zao, kwa anaweza akakuhusudu na akakuletea shida. Lakini pia shaitani wa kijini huwa anapenda kama anavyopenda mwanadamu. Mwanaume wa kijini anaweza akamwangalia mwanamke wa kibinadamu akampenda, akamvaa na akawa anaishi katika mwili wake. Lakini vile vile mwanamke wa kijini anaweza akamwangalia mwanaume wa kibinadamu akamtamani na akaingia katika mwili wake na akawa anaishi katika mwili wake na anamletea matatizo mengi. Au wakati mwingine unaweza labda ukamfanyia uadui sheitani, ukamfanyia uadui jini, wewe haujui. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapomwaga maji ya moto au unapomwaga maji sema bismillahi. Unaweza ukamwaga yale maji yakaenda kwenye tundu, yakaenda kwenye shimo, kumbe lile shimo ni nyumba ya jini, ukamkera yule jini akakasirika, akaja akaingia katika mwili wako. Kwa unapomwaga yale maji unatakiwa kusema bismillahi, ili sasa kama yale maji yatampata shaitani wa kijini, unaposema bismillahi, Allah jalla wa ala atakukinga kutokana na uadui wake, kwa sababu wewe haukufanya hivyo kwa kumkera yule jini. Kwa hiyo hapa kuna tahadhari kwa wale ambao mtu anatembea kama ni mbugani au porini, anaona shimo, anaenda anakojolea kwenye lile shimo. Unaweza ukamkojolea jamaa akakasirika, akaja akakudhuru. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa Muislamu anatakiwa ajitahidi katika dua za asubuhi na jioni kwa ajili ya kuomba kinga kwa Allah jalla wa ala. Pili, mudawamatu ala alibadati, Muislamu kudumu na ibada. Ibada hizi zinatusaidia sana. Swala za faradhi, swali kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Mina salati wasiyami, miongoni mwa swala na funga, wasadaqa na sadaka, watauba walistighfari, na mtu kutubia na kuomba msamaha kwa Allah jalla wa ala mara kwa mara. Mambo haya Yanamjengea kinga Muislamu na kumkinga na haya mambo manne ya hatari ambayo tumeyaeleza katika muhadhara wetu. Kwa Muislamu anatakiwa kudumu na ibada. Muislamu anatakiwa kujitahidi kuswali swala za jamaa. Muislamu anatakiwa kujitahidi kufunga funga za faradhi na funga za suna, na kufanya tauba mara kwa mara na kuleta istighfari kwa Allah jalla wa ala. Jambo la tatu, qira'atul Qur'anil Karim, kuisoma Qur'ani ya Allah jalla wa ala. Isome Qur'ani mara kwa mara. Kuna watu ambao wanaisoma Qur'ani Ramadhani mpaka Ramadhani, Ramadhani inapomalizika hagusi tena Qur'ani. Haya ni makosa ndugu zangu katika iman. Abu Huraira anasema, innal baita alladhi yutla fihi alquran kathura khairuhu, hakika nyumba ambayo inasoma Qur'ani khairi zake huwa ni nyingi. Wa qalla sharruhu, na shari yake na shari zake zinakuwa ni chache au hakuna shari kabisa katika nyumba hiyo. Wa kharajat minhu shayatin, na katika nyumba inayosoma Qur'an mashaitani wa kijini huwa wanatoka na kuikimbia nyumba ambayo inasoma Qur'ani ya Allah jalla wa ala. Wa dakhalat minhu almalaika, na malaika huwa wanaingia katika nyumba ambayo inasoma Qur'ani ya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo Abu Huraira ameeleza faida kadhaa katika nyumba ambayo inasoma Qur'ani. Faida ya kwanza ndio amesema kwamba ittasaa bi ahlihi, yani nyumba inayosoma Qur'ani, nyumba hiyo inakuwa na furaha kwa wenyewe. Kuna nyumba ambazo hazina furaha, mtu amejenga na nyumba yake lakini hana furaha na nyumba yake. Huenda furaha imekosekana kutokana na kuto kusoma Qur'ani ndani ya nyumba yake. Jambo la pili na faida ya pili ya kuisoma Qur'ani katika nyumba, kheri zake zinakuwa ni nyingi. Faida ya tatu, shari zake zinakuwa ni ndogo, ni chache au hakuna kabisa. La nne, malaika wa Allah jalla wa ala wanaingia katika nyumba hiyo. Na la tano, mashaitani wa kijini huwa wanatoka katika nyumba hiyo, wanaikimbia nyumba hiyo, nyumba ambayo inasoma Qur'ani ya Allah jalla wa ala. Kisha akasema, wa innal baita alladhi la yutla fihi alquran, na hakika nyumba ambayo haisomwi ndani yake Qur'an, daqa bi ahlihi, nyumba hii itakuwa na dhiki kwa wenyewe, nyumba hii haina furaha kwa wenyewe. Wa qalla khairuhu, na kheri zake zinakuwa ni chache au hakuna kheri kabisa katika nyumba hiyo. Wa kharajat minhu almalaika, na malaika wanatoka katika nyumba hiyo na kuikimbia nyumba ambayo haisomi maneno ya Allah jalla wa ala. Wa dakhalat minhu shayatin, na mashaitani wa kijini wanaingia katika nyumba hiyo. Kwa nyumba ambayo haisomi Qur'ani ya Allah jalla wa ala, nyumba hiyo inapata hasara nyingi. Miongoni mwa hasara ambayo inapata nyumba hiyo, kwanza, nyumba hiyo inakuwa haina furaha, inakuwa ni nyumba yenye dhiki kwa wenyewe. Hasara ya pili, kheri zake zinakuwa ni chache au hamna kabisa, nyumba inakuwa haina kheri, na hii ni hasara. Tatu, wakathura sharruhu, shari zinakuwa ni nyingi katika nyumba hiyo, ugomvi wa hapa na pale, chuki za hapa na pale, nyumba inakuwa haina kheri kabisa na shari zake zinakuwa ni nyingi. Hasara ya tano, nyumba hiyo malaika wa Allah jalla wa ala wanaikimbia. Nyumba ambayo haisomi Qur'an, malaika wa Allah wanaikimbia nyumba hiyo, na hii ni hasara kubwa. Kama nyumba haingiwi na malaika, malaika hawakai katika nyumba hiyo, wewe unafikiri watakaoingia hapo ni akina nani? Hasara ya sita na ya mwisho, watakaojaa katika nyumba hiyo ni mashaitani wa kijini. Vurugu zote utazisikia usiku na mchana. Nyumba inakuwa na vurugu, nyumba haikaliki, nyumba imejaa mashaitani kwa sababu nyumba hiyo haisomi Qur'ani. Kwa hiyo ili tuweze kujikinga na hayo mambo manne tuliyoyataja, ikiwepo uchawi ambao tumeuelezea katika siku hii ya leo, ili Allah aweze kukukinga na uchawi na wachawi.
Soma Qur'ani ya Allah jalla wa ala kwa wingi. Maneno ya Allah jalla wa ala yasomwe katika nyumba yako. Na mwisho, al-udhuu inda naum. Muislamu, ili uweze kukingwa na mambo hayo manne mabaya, unatakiwa kutawadha wakati unakwenda kulala. Chukua udhu kama unavyochukua udhu wakati unataka kuswali, tawadha. Watu wengi, mtu anakwambia ngoja nikajisaidia nije nilale, anajisaidia anarudi analala, hana udhu. Hivyo unafikiri unalala bila udhu usiku, vinavyotendeka ni vikubwa. Na kama umelala bila udhu, hayo yote yanaweza yakakukuta. Utaota mandoto kama unalishwa, unakula, na saa ingine unaletewa vitu vizuri vizuri. Mtu analetewa nyama mishikaki anakula, analetewa biriani anakula, analetewa chakula anakula. Hizo zote ni sihiri hizo. Hivyo vyote unavyovila ni uchawi, unalogwa. Mwisho wa siku sihiri hiyo itakuathiri. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo vitatukinga na mambo haya mabaya ni pamoja na kulala na udhu. Wakati unataka kulala, chukua udhu, fanya dua zako, lala. Hapo wewe utakuwa katika ulinzi wa Allah jalla wa ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa muhadhara wetu kwa leo, na Jumapili ijayo insha Allah tutaendelea na jambo la tatu ambalo ni katika mambo yenye kuangamiza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia tujiepushe na mambo hayo yenye kuangamiza. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.